Na kando na hayo, maambukizi mapya ya virusi vya HIV humu nchini yanazidi kuongezeka hasa miongoni mwa vijana, huku juhudi za kupunguza idadi hiyo katika miaka 4 iliyopita zikigonga mwamba hasa kutokana na mabadiliko ya kifedha na kitabia. Kulingana na takwimu za hivi punde kutoka kwa Baraza la Kitaifa la Kudhibiti Magonjwa ya Sindetiki, yani NSDCC, serikali ilikuwa inapanga kupunguza maambukizi yanayohusiana na ukimwi kwa asilimia 75 katika miaka 4 iliyopita. Akizungumza wakati wa uzinduzi wa uhakiki wa mpango huo katika hoteli moja mjini Naivasha, Katibu Mkuu wa Huduma za Matibabu Daktari Ouma Oluga alibainisha kuwa nchi imepiga hatua kubwa katika kukabiliana na ugonjwa huo. Oluga alisema licha ya kujiondoa kwa wafadhili, baadhi ya kaunti kama Siaya, Isiolo na Marsabit zimerekodi kupungua kwa maambukizi mapya ya HIV.
HIV burden, for example, is very unequal. 69% of that burden is shared just with 10 counties. New infections. In 2023 alone, we had 16,752 new infections. Now, the challenge is that these new infections are now in the age population where we don't want them, the 15 to 24, you know. That's the future of a country.
This is an area that we need to strengthen as a ministry, that we need to allocate resources for trainings. Quality work will not be realized if we do not train.
When you think about the NCDs arena and all related stuff, our statistics on our investment in early childhood development is dire. It speaks very little of how much value we are placing on the knowledge that we have of what early childhood development does to the life of what will become an adult.
Let us remain focused on the vision, a unified, data-driven response that places people at the center and ensures no one is left behind.